Kuzaa si kazi, kazi ni kulea mwana. Lakini huenda methali hii ilikosa maana kamili kwa wazazi wa watoto hawa wenye umri wa kati ya miaka 3 na 15. Wazazi wanaodaiwa kuwatoroka wanao watano na kuwaacha kwenye lindi la shida bila ya ulezi na mapenzi. Ukiukaji wa haki ambao umeongezea mateso na masaibu tele kwenye maisha yaliyojaa giza totoro. Kwa kukosa mzazi anayezingatia usafi wao kikamilifu, vitanga na hata kucha zao zimekuwa makao ya funza wanaozidi kuzaa na kuzaana kila uchao, hali ambayo imewanyima nafasi ya kutumia viungo hivyo katika ulaji na kwenye shughuli nyingine nyingi. Funza hao pia wamepiga kambi kwenye nyayo na kucha za miguu. Sikitiko ni kuwa kadri viungo hivyo vinavyozidi kuwa ngome za funza, ndivyo kutumia miguu inazidi kuwa ndoto isiyotimia kwa watoto hawa. Shida bin shida. Kitanda kilichochakaa, godoro chafu na pia ni nusu, na pia nguo kila mahali, huku kitanda chenyewe kikilwa na mchwa. Je, ni uzembe, umaskini au ni uchafu? Wazazi hawa wanadaiwa kutoroka na kuwaacha watoto wakiwa kwenye shida tumbi tumbi katika uso wa dunia. Imembidi ajuza huyu kujitwika jukumu la kuwalea wajukuu wake, lakini umri wake mkubwa haumruhusu kuhudumia mahitaji yao kikamilifu. Mara nyingi yeye hutegemea wasamaria wema ambao hujitokeza tu kwa nadra.
Maingĩ nĩ kũheo, tondũ ũrona mĩgũnda nĩ mĩaka mĩingĩ tũtarĩ tũroya kĩndũ mũgũnda.
Anadai kwamba licha wengine kuhitimu umri wa kwenda shule, wanachelea kwenda kwa sababu wanaaibika kutokana na vicheko vya dharau kutoka kwa wenzao. Baadhi ya majirani hawaruhusu watoto wao kucheza au kutangamana nao. Maisha yamesalia kuwa ya upweke. Leo ni nafuu kwao kwa kupata matibabu ya bure na misaada zaidi kutoka kwa wahisani. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 2.6 wanaathiriwa na funza kote nchini. Miongoni mwao ni watoto milioni 1.5. Mbali na kwamba funza huleta maumivu tele kwa wanaoathiriwa, pia huweza sababisha ulemavu na pia kifo. Wito maalum ni kwako unaonitazama wakati huu, jiunge na kampeni dhidi ya funza kusaidia Samueli, Daudi na hawa wengine. John Juma, KTN Leo katika wilaya ya Gatundu Kaskazini.